Mtoto wa Elizabeth Michael na Majizo bado anaendelea kuonyesha maajabu kweli kweli. Unajua mtoto kama si wako unaweza ukahisi kama kila kitu katika ukuaji wake ni chap chap, tofauti na yule ambaye wako unasema jamani, mbona huyu hakui? Lakini kuna watu ambao huku nje ni lazima tu akimtazama wanaona anakuwa haraka. Kama ni kweli anakuwa haraka, maana kuna wengine kweli zile stage za kawaida kwamba miezi mingapi anakaa, inakuwa mwingine ikifika miezi ile wala kukaa bado. Miezi mingapi labda anaanza kusimamia vitu, ikifika miezi ile kweli kabisa hali inakuwa si shwari. Lakini kwa mtoto wa Elizabeth Michael anazidi kushangaza watu kutokana na makuzi yake, huku mama yake bado akiendelea kuweka mkazo juu ya kutomuonyesha sura yake. Tuseme sio mama tu bali hata baba, lakini kama mama amesema, je, ni nani ambaye atapinga? Pengine Majizo anatamani kweli kweli huyu mtoto aweze kuonekana uso wake, ama pengine ni makubaliano ya wawili, lakini huo umekuwa ni ugonjwa mkubwa sana, watu wanatamani. Lakini licha ya kutoiona sura yake, bado Elizabeth Michael anatushirikisha kila hatua ya mtoto wake. Unafahamu miezi michache iliyopita G alipoanza kukaa, kuna picha ambayo aliiweka Elizabeth Michael alikuwa ameiweka ile picha inamuonyesha tu akiwa amekaa kwa mgongoni hivi, wala sura haionekani. Watu wakasema yeye, jamani G, mbona anakuwa mkubwa hivi, miezi mingapi tu hivi ameanza kukaa. Leo hii G jamani anatembea. Sio ameanza kutembea, bali ameshachanganya kabisa kabisa. Kupitia kwenye Instagram page yake, Insta story, Elizabeth Michael alishare video fulani inamuonyesha G akiwa anatembea kabisa, yani anachanganya, bado tu kukimbia bila shaka, na ndio hatua inayofuata. Alafu akaandika Idi na tuje wapi tunajiweza. Unaona, anasema Idi ni lini na tuje wapi tunajiweza. Yani alikuwa ameweka hivyo, yani ni kama nani, ni kama G sasa ndo anazungumza kwa maana kwamba tayari anatembea, kwa anauliza Idi ni lini na je tuje wapi, kwa sababu tumeshajiweza. Kwa hiyo Lulu amekuza jamani, mtoto ameshaanza kutembea. Swala anakuambia kwamba kuzaa si kazi bali kazi ni kulea. Na hata Lulu ukijaribu kupitia kwenye Insta story yake huwa ana share tips mbalimbali za alivyokuwa mjamzito mpaka ameweza kujifungua, na nimeona kuna siku alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba alivyokuwa mjamzito alikuwa anapendelea kufanya nini, na ndio maana hata mtoto wake bado ameendelea kuwa na afya njema tangu aweze kujifungua Lulu. Na unafahamu alijifungua kwa operation, lakini mtoto wake bado hajadhoofika, bado ameendelea kuwa na uzito ule ule. Huku leo hii nimeona pia akijaribu kuambia watu kwamba mtoto wake hajawahi kumlisha chips wala hajawahi kumnyesha soda, anamlisha vile vitu vya asili like maboga, karoti, vitu gani gani sijui, yani hivyo wali sijui nini, bado hajaanza kumpatia hata marage, anampatia yale marage mabichi. Kwa hiyo mtoto wa Lulu jamani amekuwa, unaweza kuona kama amekuwa kwa spidi, lakini issue ndio hiyo. Kupitia Insta story yake na kuna mtu alimwambia, mamkwe nipe jibu, je, anakula chips na soda na wali, yani hivi vya kawaida? Akasema sijawahi kumpa chips wala soda mpaka leo, napendelea kumpa vyakula vya asili zaidi, maji kwa wingi, juisi ya matunda halisi mara moja moja, sio kila siku, vyakula vya asili kama ndizi, maboga lishe, viazi lishe, magimbi, bilinganya, maharage mabichi, karoti na mboga za majani, ugali, dona na wali mara chache. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakijiuliza kwamba mtoto wa Lulu ni kwa nini anakuwa na uzito huu nini, ama anazidi kunawiri nini, hivyo ndo vyakula ambavyo analishwa na mama yake. Lakini bado watu wanatamani waweze kumuona huyo mtoto. Kuna baadhi ya pages ambazo waliposti kwa kikripo kuona kwamba ameanza kutembea. Huyu anasema du, mbona kawai hivyo? Huyu anasema alimpa mtoto jina zito sana. Unajua mpaka leo kuna wengine hawawezi kutamka Genesis, wanabaki tu kumuita G G. Na ndio hivyo. Anasema mtoto anafichwa kama maiti iliyowekewa sumu, yani wale wenye hasira kali, kwa maana kwamba mpaka leo hii kumuona G bado anaendelea kufichwa sura yake. Kwa watu wanasema anafichwa kama maiti iliyowekewa sumu. Jamani, haya mambo. Lakini siku mbili tatu, siku za nyuma kidogo, kuna siku aliweza kumposti Majizo wiki mbili zilizopita. Majizo aliwahi kumposti mtoto wake huyu G, ilikuwa ni siku ya Pasaka bila shaka. Aliweza kumposti G akiwa ametupia kweli kweli nguo classic kabisa, amevalishwa kofia. Watu wakawa wanasema jamani, kumziba mziba we mtoto mwisho wa siku atakosa hata hali ya kupumua, kwa sababu hapo amemvizia ile pozi ambalo anaangalia chini.
Na vile amevaa kofia kwa maana kwamba sehemu nyingine hizo atakuwa anaonekana, na unamuona kabisa mwili wake ulivyo, mkono mkono, mguu mguu, yani ni mtoto ambaye kwa kweli light kama angekuwa kike sijui angekuwaje. Kwa Majizo aliweza tu kumpost hivyo na watu wengi huku waliweza kucomment. Najaribu kurelate hizi habari za yeye kufichwa uso na namna ambavyo anazidi kukua, kwa sababu hizi ni wiki mbili tu zilizopita ndo aliweza kupostiwa hivi, na alikuwa ametimiza miezi mingapi? 9 of course, ni miezi 9 mpaka sasa hivi anayo, na ameanza kutembea akiwa na miezi 9. Ina maana mpaka mwaka akifikisha huyu mitaa yote atakuwa anajua kuikatiza. Huyu hapa alicomment akasema yes, kuna nataka zile comment ambazo huyu hapa anasema afu watu hatunaga la kufanya tulivyokazana na uso wa mtoto wa Lulu ili atusaidie nini? Wakae naye siku akijisikia ataposti kama Wolper, afu ukute G ni Godfrey kama P alivyotutisha afu au basi. Yanamaanisha kwamba hivyo ambavyo watu wanakazana kutaka kujua huyo mtoto sura yake ikoje. Wakawa wanasema basi wakae naye tu siku, yani kwamba anaamini kwamba ipo siku atajisikia kumpost kama mtoto wa Wolper, kwa maana kwamba naye alifichwa kweli kweli, lakini alipotimiza miezi 6 tukaanza kumuona. Lakini hata G watu walifikiria pengine akifikisha miezi 6 tunaweza tukamuona, miezi 6 imefika, lakini bado walikaza kweli kweli, mtoto huyo hakuweza kuonyeshwa sura. Mpaka wengine wanasema jamani, ina maana hapati madili huyu mtoto. Labda tuangalie mwaka ukifika, japokuwa mama yake kwenye interview juzi tu hapa alisikika akisema kwamba bado, kwa nini amposti, ajui mtoto wake anahitaji kuwa nani baadaye. Kwa mpaka atakapokuwa mkubwa, jamani, hivi kweli kweli kabisa hata mwaka hana ji, mpaka afike huo umri wa kujielewa, kwanza kushika simu ndo tuweze kuiona sura yake. Mbona watu zapo tayari atakuwa kashapata wadogo zake tena, na wadogo zake tutakuwa hatuwaoni tena. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli, lakini ndo maisha ambayo wameamua kuyaishi. Sisi ni nani mpaka tuyapinge? Kwa hivi vitu tunavyoonyeshwa hivi miguu nini, sometimes inasaidia kidogo unakuwa unamuona, vingine sio lazima. Anyway, huyu anasema sasa kumtesa mtoto hivyo shida nini? Ngoja ni waripoti. Yani kumtesa hivyo na kofia kumvalisha kama hivyo. Huyu anasema kwamba hii shida yote ya nini? Yani hivyo ambavyo amemvesha kofia hapo. Huyu anasema wabongo watamfunua hiyo kofia G mpaka utashangaa. Huyu anasema toto mnaficha ficha kama mshipa. Jamani, huyu hapa alikuja ka comment akasema kwamba kuna mwingine, kuna comment fulani ilipita watu wakasema wanamficha hivyo usikuta amefanana na Rayvanny. Jamani, wewe anasema mtamziba mtoto pumzi bure kwa upumbavu. Haya, mficheni, akikuwa akioa mkewe atamposti, roho zikiwa hai tutamuona huyo G wa dunia. Huyo anasema lakini kwa nini mnamfanya G hivi? Huyo anasema mfunueni mtoto kofia hiyo jamani. Kwa hiyo ndio hivyo anasema yani mtoto ni wa kwako alafu kutwa nzima mnamficha ficha kama mlienda reba kumuiba. Yani mtoto uchungu kuume tumboni umfiche duniani jamani. Kwa wengi sana wamecomment hivyo, kwa wengine wakisema kwamba usikute anafichwa hivyo kumbe sura amefanana na Rayvanny. Jamani jamani. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo mara tu baada ya G kuonyeshwa katika hatua zake za ukuaji. Na hata juzi kati hapa kuna picha ambayo mamake aliweza kuiachia kupitia kwenye Insta story, pia watu wakaanza kusema kwamba G anapendeza, bana, anapendeza sana, yani anavaa na ana damu ya nguo. Hata leo pia nilipishana na comment ya mtu inasema kwamba ana damu ya nguo, yani kama mama yake Lulu, akasema huyu yani ni zaidi yake. Unafahamu Lulu hakunaga nguo ambayo iliwahi kumkataa. Japokuwa tu kipindi hiki nguo zinamkataa kwa sababu ya kitambi chake hiko cha uzazi, na vile unafahamu alijifungua kwa operation, kwa mpaka muda fulani upite ndo aanze kufanya mazoezi ili mwili wake uwe urudi sasa katika level nzuri. Kwa hiyo lakini ana damu fulani hivi, yani nguo akivaa inamkaa kweli kweli. Kwa hiyo hata G pia kuna vitu ambavyo amevirithi kutoka kwa mama yake. Okay, huyo ni G jamani, ameanza kutembea akiwa na miezi 9. Mtoto wako alianza kutembea akiwa na miezi mingapi? Na je, makuzi ya huyu mtoto licha ya kwamba sura yake hatuioni, wewe kwako unayafurahiaje? Japokuwa si wako, maana unasema Samiri unatuliza sisi mtoto wetu anatuhusu nini? Lakini ndo hivyo vya mwenzako, furahia na wewe pia. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.